Kwanza nitumie fursa hii kuwataarifu wa Tanzania kwamba aina ya msemaji tulionaye jamani sio professional. Haki ya Mungu haelewi thamani ya kile anachokifanya. Unajua maneno yanaweza yakawa encourage wapinzani kupata nguvu ya kupambana. Unajua mpira ni mchezo wa hamasa. Kwa hiyo usitumie wewe maneno yako kuwahamasisha aidha kuwatia hasira wapinzani. Unajua unavyowaambia Azam ni nzi. Azam walikaa kikao wakasema kwa nini hawa watu wanatudharau kiasi hichi? Wakaja wakagundua sababu ya msingi ni kwa sababu wanafungwa. Wakajiuliza kwa nini tunafungwa? Kwamba timu hatuna na tushaitwa nzi wa chooni. Ina maana tukikubali kufungwa na hii mechi tutaziweka wapi sura zetu? Wataanza Feitoto nzi mlamavi, watakuja Idinado sijui nzi wa wapi, watakuja huyu Saduni, watakuja nani, wakaona hii sio kweli, hii sio kweli, tupambane. Zakazakazi akasema mimi ndo nzi mkubwa. Kwa ukiangalia Azam alivyocheza, kwa anacheza jihadi. Angalia ile goli aliyofunga bwana mdogo nani huyu Zidani. Jihadi ile, yani Zidani mpira uko ushafika kwenye miguu ya Musa Kamara. Mwingine haendi kushambulia. Dogo kaeka mguu na yeye. Rebound mpira umeenda mbele, dogo kafunga. Sio unanielewa? Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Ni aina ya mechi ambayo Azam waliingia na jazba. Wewe dakika ya kwanza goli, wewe uliona wapi Azam wanacheza hivyo?
Kwanza.
Dakika ya kwanza goli.
Na ndio ya kwanza Simba hajawahi kuruhusu.
Hajawahi. Kwanza zikana ndo goli la kwanza la mapema NBC toka imeundwa.
Yanga wanaongoza lakini kwa upande wa Simba katika mechi zao ile ndio ya kwanza.
Goli la kwanza. Wanangwa ule. Kwa msemaji amekuwa anatugombanisha sana na timu pinzani, amekuwa anatutoa chambo maneno yasiyokuwa ya kimpira. Kwa mimi nadhani atakuwa tunavyomrekebisha hivi anajifunza, atakuja kuwa msemaji bora baadaye. Yeah.
Pimpin Musa Kamara anaruhusu goli mbili kwake. Wapi ambapo Simba walikamatwa mpaka kufikia hatua na kuweza kuruhusu kuondoka sare na Yanga ni Azam?
Ni usahihi tu wa Arajiga. Usahihi wa Arajiga ndio umepelekea ile mechi kwenda sare sare. Unajua jana nimesikiza mashabiki wa Simba kwa ukaribu kwa sababu mwenyewe si shabiki. Nikaja kagundua wale mashabiki hawaujui mpira. Alafu hata vichwa vyao haviko sawa, wana tatizo la afya ya akili ukifuatilia, kwa sababu shabiki anatoka anasema TFF inatuhujumu, Arajiga sio refa.
Dr. Mo.
Ndio huyo mpumbavu, mimi simjuaje hata jina lake, ndio huyo anaitwa Dr. Mohamed. Mjinga sana ule jamaa, anaenda kutukana hadi TFF. Una akili wewe? Yule mpuuzi yule. Yule mpuuzi yule. Simba aishawahi kumfungia yule. Kwa sababu alimuona na matatizo ya akili. Mwenzake Agi Simba katulia. Sijui anawashwa wapi. Unaenda kutukana mamlaka, umevaa jezi ya Simba. Ionekane mashabiki wa Simba hatuna heshima, tunatukana mamlaka. Mpuuzi, akili zake mbovu. Mimi niseme tu kitu kimoja. Arajiga kipindi anachezesha mechi ya Yanga na Azam, anampiga Ibrahim Bacca red card. Sio wachambuzi, sio mashabiki wa Simba, hata na mimi nilikuwepo, nilisema Arajiga ndiye refa bora. Arajiga 90% ya maamuzi anayochukua yupo sahihi. Arajiga akachezesha mchezo wa Yanga na JKT wa kwanza, alimpiga golikipa wa JKT red card. Alitokeza kadaka nje ya mstari. Habahatishi yule jamaa. Kachezesha game ya pili, Yanga kasare. Kila mmoja alimuimba ujasiri wake, Arajiga, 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 Arajiga. Sio unanielewa? This time kachezesha dabi ya Mzizima. Ni aina ya refa amenyoka, watu wanatoka wanalilia penati. Penati gani uhanangwa ule? Kuna penati ilitokea pale ya msingi.
Simba amenyimwa penalti.
Fundes Mandoza mpira umemgonga kwenye tumbo. Kwa mpira ukigonga tumboni penati. Wao sio akina Shomari Lawi. Arajiga ni refali wa kafu yule. Na Arajiga kwa performance yake anaionyesha, ana uwezo hata kucheza fainali ya kafu ya shirikisho klabu bingwa. Na ni heshima kwa taifa kuwa na refa kama yule, refa mkubwa. Alafu wewe mpuuzi unatoka unaambia TFF wale Skalia wanatuhujumu, wale Skalia sio na najua hata viongozi, mimi namjua tu wale Skalia, maskini ya Mungu.
Bana genge la wahuni.
Eti TFF genge la wahuni, alafu unatoka ndugu waandishi, naombeni mnisamehe. Unamwomba samani nani? Watu wanaua.
Umeelewa? Wanaomba samani na mahakama ina hukumu. Ifikie moment hawa mashabiki wanatuharibia mpira. Wafungiwe na kama kuna vipindi vya michezo vinaimba taarabu kama mashabiki, vifungiwe, mpira wetu uwe na heshima. Wakati huu ligi ya NBC iko nafasi ya 4, jitihada za Wallace Karia na management yake. Wallace Karia haisaidii ligi ya NBC peke yake, anasaidia mpira wa Tanzania. CAF ukizungumzia wachezaji wa Tanzania, viongozi wa CAF wanawajua. This time kila mchezaji wa nchi zingine anatamani kuja kucheza NBC, na hakuna nyumba iliyowahi kuwa bora kama baba hana msimamo. Kwanza wazazi bora, ndio unapata familia iliyo bora, ndio unapata nyumba iliyo bora. Kama TFF wamepita viongozi wangapi, mbona hawajaifikisha ligi nafasi ya 4? Wallace Karia anapambana. Mangungu mwenyewe mwenyekiti wetu alisema huyu kiongozi apewe tena miaka 5 bila kula, asichaguliwe, ni kiongozi aliye bora. Sasa kama mwenyekiti wako anasema TFF ina viongozi wenye weledi, wewe mpumbavu umekaa huko, umetoka kula nswa huko Kigoma, unakuja mjini unatupigia kelele, mshamba mmoja kwanza hata hujui kuongea kwenye mic, unapayuka payuka ujinga. Yule shabiki wa Simba aliongea ule mpumbavu hata kuongea kwenye mic ya juu anapiga kelele. Ndio maana Yanga walimpiga kibao. Mimi nilivyoona Yanga amempiga kibao nikajua Yanga anamuonea. Ndio maana Yanga walimshenyenta, mpumbavu yule hana akili. Sisi tunaenda kwenye mechi za Yanga, lini uliona hata anashuka shati? Ndio maana hata yule jamaa wa Yanga security alimpiga kibao, mpumbavu yule hana akili. Wewe umefungiwa na timu yako, unahangaika nini? Si utulie ombe samani. Eti pako kuna red card 2 na penalty 3. Refa akafu eti oh, dakika za nyongeza zimechezwa 2. Arajiga marefa wote wakafu wanaga dakika za nyongeza. Zikiongezwa 5, ikizidi sana wanaenda hadi 6 au 5 na dakika 40 wamemaliza. Sasa wataka ziongezwe 5 zikachezwa hadi 15. Hawa ni marefa wa Tanzania wanaopokea bahasha. Sichanganye mimi.
Mchome, sasa hivi ni wakati sahihi kweli wana Simba kuanza kulalamika kwamba uamuzi upo upande wa Yanga sasa hivi?
Kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Kipindi Simba anashinda tulikuwa tunaambizana ni ubaya ubwela. Sijui unanielewa. Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Lakini this time Yanga anashinda, anaingizwa GSM, umeelewa? Wanatukanwa TFF. Yanga wakishindwa tunasema wachezaji wao ni walevi. Yanga akifungwa tunasema wachezaji wao wanakula bata. Yanga wenyewe wanalaumu wachezaji wao, si ndio? Sasa kwa nini Simba tukifungwa au tukisare anaingia GSM? Sio unanielewa? GSM ndo kapiga pasi kwenda Zidane kufunga. Eh? GSM ndio kasababisha Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wapande juu kukaba, kushambulia, wasahau majukumu yao. Waache ushamba. Sio unanielewa? Ligi hii ina taratibu zake. Kama mtu umekasirishwa na maamuzi, kuna taratibu za kufata. Sio kwenda kumtukana rais wetu pendwa. Sisi wadau wa soka tunaumia. Nilimsema Kingu yule mbunge kwa kosa la kumtukana Wallace Karia na TFF. This time wewe mpumbavu wewe, omba usikutane na mimi na kuzaba makofi. Wewe tukajanaje rais wa TFF? Yule ni mtu mwenye heshima kubwa. Alafu usizungumze kwa niaba ya wanasimba kwamba mashabiki wa Simba Wallace Karia hatufai. Zungumza wewe kwa upande wako, mimi hanifai. Usitusemee sote wajinga kama, yaani mimi nasikia hasira. Basi tu. Kabisa nakela.
Bwana, walienda Simba walienda na matokeo kwamba Azam kwanza, baadhi ya mashabiki kwamba Azam ni na Simba ni kama mtu na ndugu yake hivi. Lakini mwisho wa siku Azam wamewakazia na wanasemaga kwamba timu ambazo zimesajiliwa na GSM ndo ambazo zinaikazia Simba. Lakini jana tumeona Azam hayupo katika upande wa GSM.
Kinachoikazia Simba sio timu za GSM jamani. Kinachoikazia Simba ni ubora wa wachezaji wa timu pinzani wanayokutana nayo. Unanielewa vizuri? Kama mpinzani kajiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, lazima we mpinzani. Lazima tu akupinge.
Ukiangalia timu nyingi ambazo zinamkazia, ukiangalia hata kwenye mazoezi wanavyocheza wako full compact. Bro, huwezi kutegemea Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wawe ma wing backs wakamwage maji wakashambulie. Halikiwa unagundua tu kabisa hawa watu hawana pumzi ya kushuka. Yaani ni sawasawa umevaa kanzu unafunika kichwa, unachukua ile kanzu unafunika kichwa, halikiwa unajua ndani hujavaa boxer. Unatafuta aibu.
Bwana wewe.
Wewe unamtumia Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, wale washazeeka, umri ushaenda. Umeelewa? Wale umri ushaenda. Kuna wakati unawategemea wale, umri ushaenda. Kuna wakati ulionyesha kabisa Mpanzu kachoka. Shomari Kapombe haonekani kwenye maeneo. Shabalala, Ngoma. Nje kuna wachezaji. Mavambo kaenda wapi? Ladack Chasambi si yupo? Kijiri si yupo? Nani ule, si Valent, nani ule? Huyu anacheza namba Shomari Kapombe, huyu ana virasta. Si yupo pale? Valentine Noma.
No, Valentine Noma.
Si yupo?
Yupo.
Kwa nini asichezeshwe? Zinapigwa counter, watu wapo kwenye maeneo. Alafu unatoka unaenda kumtukana Wallace Karia. Wale waliokutukana usiwasamee. Hata kama ukiwasamee vijana wake, bodi ya ligi kuna kanuni za shabiki. Fungia mbali kwenda uwanjani, mpumbavu tusimuone kwanza hata kwenye media. Mshenzi mshenzi.
Bana, baada ya mechi Ahmed Ally msemaji la Simba ametokea na kusema kwamba tunatarajia tarehe 8 ndo tuchukue point 3 na kuweza kukaa pale kileleni.
Awe. Umeshindwa maini utaweza mfupa na wewe hauna meno shekhe. Umeshindwa kumfunga Azam. Utaweza kumfunga Yanga? Tena Yanga huyo anayetaka ubingwa.
Haiwezekani.
Boka mzima. Pacome mzima. Dube mzima, Mzize, Maxi, Azizi, backline yote imeenea. Mpira hujawahi kuwa na hiyo miujiza kaka. Kwa kutegemea marefa na waganga ukawafunge timu kama hiyo. Mpira hujawahi kuwa na miujiza, ni uongo. Uongo kabisa, siamini kwenye hilo. Ukategemea penalti na red card ushinde dabi. Kakudanganya nani? Labda wampe yule yule Shomari Lawi. Na dabi achezeshe Arajiga, ndo anaupa heshima mpira wa Tanzania. Hawa marefu wengine wana njaa njaa. Shenzi kabisa.
Tusitarajie matokeo aina yote Simba kupata point 3 katika tarehe 8.
Alama tatu mimi sizione. Labda tutegemee miujiza ya Mungu. Alama tatu sina imani kabisa. Sasa hivi Yanga washaachana na masuala ya ushirikina. This time Yanga wapo kwenye uwekezaji, wapo kwenye mazoezi, wako bize na mambo ya msingi. Hawako bize na marefa. Na ndio maana Yanga clean sheet ni chache kwa sababu mashambulizi hayafi. Yule Musa Kamara akikutana na washambuliaji ambao katikati yao refa haui mashambulizi anafungwa. Kinachotokoaga ni ile mchezaji katoka pie offside, offside, marudio hamna. Mchezaji katoka, mchezaji wa timu wa Simba kajiangusha, faulo. Hapa anatokaga na clean sheet nyingi sana. Lakini otherwise piga nikupige, subutu.
Kwa uchezaji wa Azam unaionaje sasa ikikutana na Yanga? Kwenda na Yanga naye pia akafanya pia aliyomkuta mwanzo.
Yanga zile counter umfunge hata siku moja. Ibrahim Bacca na Jobu wako nyuma, unamfungaje? Kwanza Yanga wana muundo mmoja hatari. Yanga akienda kushambulia, labda amepanda Shedrack Boka, nyuma yake chini utamkuta Maxi Mpia Nzengeli, utamkuta Ibrahim Bacca, utamkuta Dickson Job, utamkuta Mwenda. Kwa sababu nafasi ya Mwenda kule juu anacheza nani, Pacome Zouzoua. Sio, unanielewa? Haya, akipanda Mwenda kushambulia, Shedrack Boka anabaki nyuma. Kwa sababu mbavu ya Boka anacheza Mzize. Sio, unanielewa? Mwenda kapanda na Mzize kapanda, Boka yuko chini. Anasaidia ulinzi. Lakini Simba wakipanda mwanangu, kuna mnyama mmoja unaita nani ule, vikiingia kwenye kolongo vinaingia yote kwa pamoja, wanahitaji ule mnyama
Nani Nyumbu.
nyumbu. Simba wakipanda kama manyumbu mwanangu, wote rudi ni pumzi hamna.